Asante, bado tuko ujenzi na uchukuzi. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Nusrat Shaaban Hanje, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida naomba swali lao namba 504 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje, mbunge wa viti maalum yenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli ya TRC inaendelea na mpango wa ukarabati wa mtandao wa reli iliyopo na kufua njia za reli zilizofungwa kwa awamu kwa kuanzia na njia kuu. Katika kutekeleza jukumu hilo, serikali inazingatia mpango wa miaka mitano ambao unaanza 2021-22 hadi 2025-26. Aidha, serikali itaendelea na ukarabati wa matawi ya reli ikiwemo kipande cha reli kutoka Manyoni hadi Singida kulingana na mahitaji ya ukuaji wa uchumi na uwezo wa kifedha. Lengo la serikali ni kuboresha miundombinu ya reli ili kurahisisha huduma za uchukuzi nchini. Sehemu B. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwepo kwa miundombinu ya reli imara katika kuchochea uchumi wa nchi. Hata hivyo, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi sehemu ya A, serikali itaendelea kufungua njia zote zilizofungwa ikiwa ni mkakati wake wa kurejesha huduma za usafiri wa reli wenye uhakika nchini na kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia TRC imepanga kufanya tathmini kwa ajili ya ufunguzi wa njia zilizokuwa zimefungwa kwa lengo la kujua gharama za ukarabati. Maeneo ya reli yatakayohusika ni pamoja na Kilosa Kidatu na Manyoni Singida. Hivyo naomba Mheshimiwa mbunge aelewe kwamba serikali inafanya kazi eneo la reli Manyoni Singida. Asante.
Mheshimiwa Nusrat ameridhika. Uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa sasa mkoa wa Singida ni mkoa muhimu sana pamoja na mkoa wa Dodoma na Simiyu katika uchumi wa nchi, kwa sababu inatambulika kwamba Singida sasa hivi ni pilot kwenye zao la alizeti mahususi kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo pamoja na jibu lake kwamba mwaka 2022-2023 kwamba ndio wataweka kwenye mpango, je, wizara haioni umuhimu wa kutafakari upya jambo hili kulinganisha na umuhimu wa mkoa wa Singida kwa sasa kwenye bajeti ya mwaka huu? Swali la pili, mkoa wa Singida kwenye miundombinu ya barabara bado kuna changamoto sana. Je, wizara ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inaunganisha mkoa wa Singida kwa barabara za lami ili kuhakikisha kwamba wakulima wa alizeti na vitunguu wanafikiwa mpaka kwenye vijiji vyao? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Na asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge Nusrat kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nifanye marekebisho. Huu mwaka unasomeka 2021-22. Maana yake kuanzia Julai tathmini inafanyika tuweze kupata gharama ili turekebishe eneo la kipande cha reli ambacho kimetajwa. Lakini swali la pili, Mheshimiwa mbunge amesema kuunganisha barabara hizi za lami kwenye eneo lake la mkoa wa Singida. Ni kweli kwamba tuna utaratibu mzuri katika mkoa, kwa maana meneja mkoa wa TANROADS anapaswa kuratibu zoezi la barabara katika mkoa wake husika. Sasa tupokee hoja yako, kama kuna eneo ambalo haipitiki kabisa kwa sasa, nielekeze meneja wa mkoa wa TANROADS pale Singida afanyie kazi. Kama kuna sehemu ya kuchukua dharura tufanyie hivyo ili kufanya maboresho wakulima wa alizeti, vitunguu na maeneo mengine wapate huduma nzuri ya usafiri. Asante.
Nilikuwa na Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Kwa sababu miundombinu ya reli ni muhimu sana katika usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria, na kwa sababu reli hii ilianzishwa na Baba wa Taifa, haioni serikali kwamba kuna umuhimu wa kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuifanyia haraka kuijenga reli hii na iweze kutumika?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ninaomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mtaturu mbunge kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kwamba serikali inatambua umuhimu wa reli hii kama alivyosema imeasisiwa na Baba wa Taifa, na tukifanya tathmini ya kujua gharama tutaiboresha reli hii. Hii reli iliyopo ni ya zamani, itabadilishwa tuweke reli kubwa zaidi iweze kubeba mzigo mkubwa zaidi. Kwa Mheshimiwa mbunge, tupe muda mwaka huu mpaka mwakani tutapata majibu ya ujenzi wa reli Singida, Manyoni na maeneo mengine.
Bado tuko Singida, waheshimiwa wabunge. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhan wa Singida Kaskazini kwa Wizara ya Nishati.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali namba 505 lijibiwe, lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji 26 vya jimbo la Singida Kaskazini ambavyo havijapata umeme kati ya vijiji 84 vitapelekewa umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ulioanza mwezi Machi 2021. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 2021. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 26.6.
Mheshimiwa Ighondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niongeze maswali, niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya vijiji ambavyo vimeachwa katika huu mkakati ambao sasa unaenda kutekelezeka wa vijiji hivyo 29. Mathalani kijiji cha Sagara, Itaja, Kinyamwenda, Mwighanji, Itamka, Endesh, Sefunga na Mrama havijaonekana Mheshimiwa Spika. Sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha vile vijiji vyote vilivyoachwa vionekane sasa katika ramani ili navyo vinufaike na mradi huu? Lakini Mheshimiwa Spika, katika maeneo ambayo yameshapatiwa umeme kuna vitongoji vikubwa vyenye hadhi ya kijiji na vina taasisi za vina huduma za huduma vijiji vina taasisi za umma kama vile shule na zahanati, lakini umeme umeishia tu pale center. Lakini hapo hapo kuna maeneo ambayo tayari walishafanya na wiring, waliagizwa wafanye wiring lakini umeme haujafika. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kujua serikali ina mpango gani kuhakikisha maeneo yale ambayo ni makubwa yana hadhi ya kijiji nayo yapatiwe umeme. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abeid, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna vijiji ambavyo vilionekana vimebaki katika kuchukuliwa kwa awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA, na amevitaja vijiji sita. Vijiji vitatu vya Endesh Kinyamwenda na Endesh nyingine viko katika mradi wa backbone ambao unatoka Singida, unatoka Iringa kwenda kupeleka umeme mpaka Namanga. Kwa hiyo ule mradi mkubwa umechukua vijiji vitatu ambavyo utavipatia umeme. Mkoa wa Singida una vijiji saba ambavyo tumeviweka kwenye ule mradi. Vijiji vitatu viko Singida Kaskazini na vitaingia kwenye huo mradi, kwa hiyo vitachukuliwa na vitapatiwa umeme kufikia mwishoni mwa mwezi Julai. Lakini vijiji vingine vitatu vinavyobakia vimechukuliwa katika hivyo 26 kama tulivyosema hapo awali kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa yamebaki, lakini vijiji takriban 680 yote yameingizwa kwenye REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, na yote watafanyiwa kazi kwa pamoja ili inapofika Disemba 2022 vijiji vyote Tanzania bara viwe vimepata umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili, ni kweli kwamba kuna maeneo yetu ya vitongoji bado hayajapata umeme, na kama ambavyo tumekuwa tukisema Mheshimiwa Spika, maendeleo ni hatua, taratibu tunawafikia. Tulianza kwenye vijiji na tunamaliza Disemba mwakani. Kwenye vitongoji tunaendelea kufika na spidi yetu ni nzuri, na tunaamini kwamba muda kabla haujawa mrefu sana kila kitongoji kitakuwa kimepatiwa umeme. Na Mheshimiwa Spika, kwenye vitongoji TANESCO ni jukumu lao la kila siku, wanaendelea kupeleka kwenye maeneo yetu. Lakini REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unapoingia kijijini utafika pia kwenye vitongoji. Lakini pia na miradi yetu mingine ikiwemo densification ambayo tunatarajia ianze mwezi wa 10 itachukua nao sehemu ya vitongoji ili zoezi hilo la kupeleka umeme kwenye vitongoji liweze kukamilika na wananchi waweze kupata umeme. Mheshimiwa Spika.
Asante. Nilikuona Mheshimiwa mbunge wa Manyoni Magharibi, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwa kuwa dhamira ya serikali ni kupeleka umeme katika vijiji vyote katika nchi ya Tanzania nzima ikiwemo na vitongoji, lakini kuna changamoto katika wilaya ya Manyoni, fida ya Manyoni kutoka Singida ambayo inahusisha wilaya ya Ikungi, wilaya ya Manyoni na halmashauri ya Itigi. Umeme wake unakatika katika mara kwa mara, na iko dhamira njema ya serikali ya kujenga vituo vya kupozea umeme katika mkoa wa Singida, viko vitatu, ikiwepo Manyoni, Mitundu katika jimbo langu, lakini na Iramba. Je, ni lini ujenzi wa vituo hivi unaanza?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba yako baadhi ya maeneo ambayo umeme wake unakuwa haufiki vizuri kwa sababu ya laini kuwa ndefu, lakini mkoa wetu wa Singida ni mkoa mmojawapo wenye kituo kikubwa sana cha kupoza umeme pale mjini, na umeme unatokea pale kuelekea kwenye maeneo ya jirani, na tunao umeme wa kutosha kuweza kuhudumia maeneo yote. Ni kweli tunatarajia kuweka vituo vingine vya kupoza umeme katika maeneo yetu ya Singida. Mchakato wa kutafuta wazabuni na maeneo sahihi ya kuweka unaendelea. Kabla mwaka huu haujaisha, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wataona maendeleo katika maeneo yao na ikiwemo kwenye jimbo lake ambapo tunatarajia kuweka kituo cha kupoza umeme kwa ajili ya kuweza kusambaza umeme kwa karibu zaidi katika maeneo yake.